Wanawake wengi wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya kukosa hamu ya tendo la ndoa kama wewe, na wamekuwa wakinipigia simu wafanye nini ili waweze kutibu tatizo hili. Tatizo hili ni sugu, lakini ni dalili mojawapo ya kwamba wewe una changamoto ya mvurugiko wa homoni, ambapo kitaalamu tunasema hormonal imbalances. Kwa hiyo unakuta zile homoni uwiano wake unakuwa mdogo au unabadilika badilika ama hajakaa sawa, kwa hiyo hivyo kupelekea changamoto ya kukosa hamu ya tendo la ndoa. Na kuna wengine inafika mahala wanajifariji kwamba kukosa hamu ya tendo la ndoa labda ni jambo la kawaida. Na wengine wamekuwa wakiniambia kwamba yani mtu asipojisikia hivyo anaona ni kawaida tu, na anapiga stori kabisa, anasema yani mimi kwa kweli haya mambo huwa siyafikiri. Kama unaona wewe una changamoto ya kukosa hamu ya tendo la ndoa na upo kwenye ndoa, jua kwamba hilo ni tatizo. Ni tatizo la mvurugiko wa homoni, na ukija kufuatilia zaidi utakuta hata mzunguko wako wa hedhi haujakaa sawa. Utakuja kukuta hata wakati mwingine ukiingia period unakumbana na hali ya maumivu makali sana. Kwa hiyo leo nataka nikupe formula moja tu. Moja tu, ifanyie kazi kwa muda wa siku 5. Usipopata matokeo mazuri, njoo kwangu uniambie. Tafuta tunda la papai, papai tu, papai hili tunalokula mapapai haya. Tunda la papai ambalo limeiva, lisafishe vizuri, alafu likatekate katika vipande vidogo vidogo pasipo kulimenya. I mean namaanisha mbegu zake pamoja na maganda yake yote, weka kwenye blender, weka maji safi na salama kwenye blender, saga iwe juisi. Alafu tengeneza utaratibu wa kunywa glasi moja asubuhi, mchana na jioni. Maanake glasi moja kutwa mara tatu kwa muda wa siku 5. Kama ulikuwa na tatizo la kukosa hamu ya tendo la ndoa, utaanza kupata hamu ya tendo la ndoa. Na by the way, uwe umeolewa usije ukaanza kuvizia watu wa watu wengine. Yeah, au uwe na mtu wako ambaye ukisha kuwa katika hali hiyo basi muweze kushiriki vizuri. Lakini papai hili pia linaweka sawa uwiano wa homoni, lina shusha sukari kwa watu wenye sukari, lakini pia linasaidia kama ulikuwa una changamoto ya kutokupata ujauzito, ni nzuri sana kwenye vitu kama hivi. Lakini pia mbegu za papai ni nzuri katika kuzibua mirija. Kama wewe una changamoto ya mirija ya uzazi kuziba, hii mbegu ya papai ni nzuri sana kwenye swala la kuzibua mirija. Kwa hiyo nimekupa solution nzuri sana. Ifanyie kazi kwa muda wa hiyo siku ambazo nimekwambia. Lakini kama wewe umekuwa ukihangaika kupata ujauzito kwa muda mrefu, tafuta mmea unaoitwa Tickberry. Tickberry. Nenda Google andika Tickberry watakuletea. Huo mmea wa Tickberry, usafishe vizuri majani yake, shina lake na ikibidi mizizi yake. Safisha vizuri, chemsha kwenye maji safi, alafu uwe unakunywa glasi moja kutwa mara tatu kwa muda wa siku 5 mpaka 7. Kama ulikuwa na changamoto ya kutokupata ujauzito, utapata ujauzito. Watu wengine au makabila mengine au mikoa mingine huwa wanauita mti wa uzazi. Mti wa uzazi. Na ili jani la tikibeli linasaidia pia kwenye swala zima la kushusha pressure kama una pressure ya kupanda, lakini pia linasaidia kwenye swala la uric acid, kutibu changamoto ya uric acid. Hope utakuwa umenielewa. Kama utakuwa na swali, niandikie hapo kwenye sehemu ya comment hapo, comment section, nami nitakujibu. Usisahau kusubscribe channel hii ili uwe unapata notification pale tunapo upload video nyingine. Asanteni sana, mimi naitwa Eddo, ni mtaalamu wa lishe.